Bienvenue tena, karibu sana ku histoire yetu ya leo. Leo tunaenda Bulaya. Culture ya bazungu kisi nakuwaka, quelquefois bazungu banakamataka ka congé, banaweza enda mu mapori, banaweza enda ku na bebiko na franga, banaendaka ku machateau. Donc balijengaka ka chateau, ka nyumba moja hivi mu miti, banaendaka kule, bana ikala pale pendant un moment, banapoteza stress za kazi, banarudia tena mu ville. Alors, kuko kitu yenye nataka baambia yenye mutakia comprendre kule mwisho, kuko yenye banaitaka assurance vie. Assurance vie kubazungu nakuwaka nini? Assurance vie ni kitu yenye unaendaka unakatisha juu ya kuassurer vie yako en cas ya décès, juu ya benye una prendre en charge au benye banezi bakia kukamata maavantage zako par rapport na kazi ulikuwa unatumika, responsabilité ulikuwa nayo, na sona kule unalipa mataxe et consort. Alors so unaenda vile unaandikaka mutu responsable mwanapashwa kuwa pale. Alors ile banaita assurance vie. Sana sana huku kwetu shia tuna ile assurance vie. Si aviona kangu. Alors tutoke kule, j'avais expliqué assurance vie, nishabambia juu ya ma vacances. Turudie sasa ku histoire. Histoire yetu ya leo ni ya une famille normale. Alors ilikuwa na un jeune garçon. Un jeune garçon alikuwa na petite amie yake. Alors ça alikuwa na ule petite amie yake pour aller loin, tuseme fiancé. Alors balikuwa nakamata sa temps, anasema non, hii temps tutaenda mumiti, tuende pale ku château, congé nini, turudie. Mais avant baende ku château, balikuwa napitia kwa mamake na garçon. Donc kwa mamu kwake na ufie banapitia pale juu baende sasa ku château. Mais sa banaenda pale, mamao una bamama tu comme d'habitude banafika, anapiga chakula nini bakule juu batoke pale njo baende. Alors sa banaenda pale banakula banakula. Mais ça le lendemain banatasema baende pale, fille tumbu inamuluma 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 inamuluma, anaanza enda anaharisha anaharisha anaharisha, hakuna mwaya ya kwenda kule ku château. Mpaka banakubia kwa bia kupitale nini nini, banarudia. Ah, voyage ya pili ni après un temps, so nkutana ke ni macongé banakamataka engine congé tena banakamata tena banaenda banafika tena pale kwa mama ava baende banabapatia chakula banakula nini nini nini. Sasa kesho tena dada tena tumbu inaluma tumbu inaluma tumbu inaluma tumbu inaluma. Sasa ilikuwa vile ya pili, ule dada akaanza soupçonner, akasema no, hii haiko normal, pourquoi nikikula na pourquoi sasa tunatenda huku hivi hivi vinanifikiaka mimi na ara nini mpaka vinakuwa kwa mahopito nini, tutoke kule mahopito turudie tena muville niendelee na maisha yangu ya kawaida. Akasema hii kitu haiko sérieux. Akaenda akajifaire tester, njo akamwambia ke no, kwa nakula poison. Akasema kama kwa kwenu nakula poison maana yake ni kwa mamukwe. Ni peke mnaiwa saa zingine mamukwe na nani fille wa donc bibi ya mtoto au saa basikilizanake nini, peut-être inaweza kuwa leka. Mais akasema sita confirmer mpaka nifanye test. Kukakia sasa ingine événement yenye il fallait baende tena ku château, mais bapitie kwa mama. Sasa banaenda pitia tena kwa mama, banafika pale banaikala, alikuwa anatayarisha kabisa meza bakule nini, banakamatana mkono, banasalimiana, banaenda pale bana mikono banaikala, kila mtu anajiconcentre, ale banaanza omba juu ya kuombea chakula. Alors alikuwa ikala yeye pembeni ya fiancé yake. Alors sasa banafunga macho banajiconcentre kuomba, ule dada akaéchanger hivi sahani. Sasa aligeuza hivi sahani, akakata sahani yake akaitia kuya mwanaume yake, ya mwanaume akajipatia. Maana kala tu kimya akaongea kitu. Mungu amen, amen. Bon appétit. Bakakula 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 bakamaliza, wanamaliza kula. Ah, wakatoka nini, wakampumzika. Alors, sasa kwa saa kutaenda garçon, tumbu ikaanza luma. Tumbu tumbu tumbu, anza naharisha na nini nini. Anaenda sasa kudawa, banaenda naye kuma hopito. Sababu kuna pita pita kwa zile ma hopito vile, ndio fiancé yake akamwambia, mie niko na kitu ya kukuambia. Hiki kitu nakufikia ni kitu ya mimi ilikuwa nanifikia, mais nilikuwaka siamini mpaka nilikia pima leo. Balikia niambia kama mamako ananitiliaka sumu mchakula na leo nilichange sahani zetu. Ndio maana ukaona ile yenye nakufikia leo ni mie ndio ingefikia. Ule garçon akukroire. No, Makonda sema mamangu kuna tuloga nini nini nini. Iko tupatia so turudie kule lele. Fujo fujo fujo, garçon alikia akarudia kurudia kule, kufika kule garçon anatosha mpaka kisu. Mpaka fille akajiuliza pourquoi garçon anaanza réagir hivi nini nini nini. Garçon kutosha kisu nini nini. Una bazungu sasa banakuwa kule na banakuwa kabo na maarme, banakuwa bashakamata na biko na malicence nini. Kumbe mamake alikuwa na calibre 12. Njo garçon sana kia na ile mama yake anaona ni maagression, njo mama yake akamata calibre 12 po. Njo kuua garçon. Garçon akakufa. Sasa inafika hivi si inakuwa sasa hatari, polisi inakuya, ule fille kukuya anajiuliza sasa ni nini? Mama, pourquoi unaweza fikia mpaka kuua mtoto yako vraiment? Ni juu tu wanakia kubana hivi. Njo kukamata mwanamke, polisi na haiko ya obe atakamata ba agresser kwa nini même si ya meurtre, bakamkamata bakaanza msambisha. Njo kumwambia sasa mama, pourquoi inafikia mpaka ufie kwa anakuakize ke non kulikuwa système ya mapoison, kisha tena unakia fikia unaua mtoto wako. Njo mama kukala pale akasema, mie kama mimi nafanya hivi, huyu fille haiko wa kwanza, haiko wa pili, garçon wangu anakuya nabo hapa. Garçon wangu anakiaka na banamuke, anapita nabo hapa, anaenda nabo pale kushato, mesa kurudia harudi yake na wale banamuke. Wale banamuke wanakuwa kalishabaua kule. Na saa alishabaua, banakuwaka walishaandikisha assurance vie ya ule fille. Alors, sa ule fille anakufa, u garçon wangu anaendaka na réclamer franga ya ule mwanamke, yeye sasa ndio anazikamata. Na haiko wa pili, haiko wa tatu. Banaenda, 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 banaangalia, banafuatilia, banafuatilia, ndio banaangalia kwa makaa fulani, fulani, fulani alikufa, mais ma mère to wanaonyesha que no ilikuwa tu hivi, o accident, o crise cardiaque, o nini. Bakauliza huyu fille sasa mwenye alikuwa pale pour le moment, wanamuuliza, na we uko na assurance vie? Akasema ndio, ilikuwa ya kwanza tulikatishaka, sasa tulianzaka na ya. Akasema manake njo ilikuwa systeme ya garçon alikuwa anafanya. Kumbi ile poison kupatia ule fille ilikuwa façon kumuprotéger asiende kule ku château, mais la maman tout en sachant garçon yake kisa anakuwaka yeye. Unaona kwenye humanisme inaanza fikia. Donc il y a des choses, des histoires qui se passent moi hivi. Yenye sasa unaikala unasikia hii version huku, saa uyajua version ya mwisho au yasikia ni nini inaendelea pale, hauta comprendre. Donc c'est ça la fin de notre histoire. Alors tatuambia inakuapprendre nini, mais mimi nilibakia niko choqué kuangalia comment mtu anaitia vie ya mwenzake en danger, anaitia contre franga, anasema huyu maana kwa sababu kusema kutilia ku pari foot, unaangalia unasema, hii match hii nataka iganye ku vie yako. Donc humanisme inaenda wapi? Tunafikia wapi na wapi ndio kwenye tutaishia? Histoire yetu ya leo inaishia pale. Mtanisikia commentaire, mnapense nini juu ya hii histoire yetu ya leo na conseil gani mnaweza pana? Qu'est-ce qu'il faut? Na mnawaza nini? Merci beaucoup à l'équipe technique. Tunashukuru sana kila mtu mweko nyuma. Tunashukuru sana ku Al nyuma kule. Merci sana. Tunashukuru ku Baraka Film. Merci et à toute l'équipe iko nyuma. Jean Zialirwa, Pat Squeeze. Merci beaucoup. Na équipe wote tunashukuru. Na à la prochaine. Mulike na mupartager, mujiabonner massivement juu ya histoire zingine. À la prochaine. Ciao.